Njoo nikutie bisu la roho. Njoo nikutie bisu la roho. Naenda nyumbani. Kalale chula.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Mbele yako tuko na Clam Vevo. By the way, ni comedian ambaye anafanya vizuri sana. Ukiambiwa utaje list ya makomedian watatu ambao wanafanya vizuri sana Bongo na nje ya Bongo, basi huwezi kuacha kumtaja CLAMVEVO, mzee wa bleach. Wengi wanapenda ile style yake ya wali na maharage, nyingine ya naenda nyumbani. By the way, saizi ametuletea mpya. Unaongea nao, unaongea nao hiyo. Hebu tupe tuone. Unaongea na mimi.
Nakuliza nankana.
Unaongea na mimi.
Tunakuliza nankana.
Mambo vipi?
Dai bwana, safi sana.
Kwema bwana Clam.
Da kwema.
Maisha yanasemaje?
Ah, maisha yanasema fresh tu.
Sawa. Naona hela nyingi sana ndugu yangu.
Kwa nini?
Naona tu maendeleo yako ni mazuri, unafanya vizuri kwa watu wanahisi hela zimekuwa nyingi sana bwana Clam.
Yeah, Mungu ana bless. Mungu ana bless, mambo yanaenda, kazi zinafanyika. Yeah.
Kwa hiyo mtonyo kweli upo.
Yeah, upo wa maana, yani sio mtonyo tu, mtonyo wa maana. Yeah.
Sawa. Ni kitu gani unakizingatia kabla hujaanza kuact? Yaani tufanye leo una kipengele cha kwenda kushoot kazi zako. Kabla hujaenda kushoot, ni kitu gani huwa hasa unakizingatia?
Kwanza huwa namuomba Mwenyezi Mungu, alafu mengine yanakuwa yanaendelea. Yeah.
Sawa. Huwa mnaandika kabla ya kuanza kushoot?
Yeah, huwa tunaandika, tunatengeneza story, alafu tunacheza. Yaani unajua sisi ni waigiza vichekesho. Watu wengi hushindwa kutofautisha kuna waigiza vichekesho na wachekeshaji. Sasa sisi ni waigiza vichekesho. Kwa hiyo igizo linakuwa linatungwa, baada ya kutungwa igizo, sisi tunaenda kuliigiza. Lakini mchekeshaji ni yule ambaye unakaa naye tu muda wote anakuchekesha. Yaani akili tayari zishafatuka.
Kwa hiyo Clam hana ule uwezo wa uchekeshaji wa freestyle papo kwa papo.
Ule wa nini kuchekesha si yani kama hivi tunapoongea si unaongea na kuchekesha chekesha. Huo sio uwezo, huo utaila. Huo ni utaila. Yeah, kwa hiyo mimi nafanya kama kazi. So nikiwa kwenye nanili nachekesha tu fresh. Lakini maisha yangu halisi sio mtu ambaye tu muda wote nitakaa tu mara hivi so unakuwa uchizi tena. Yeah.
Sawa. Ni kitu gani kimefanyika Clam? Maana naona maendeleo ni mazuri, video zako zimekuwa zikipendwa sana na watu wamekupokea kwa ukubwa sana. Kuna kitu gani ambacho sisi hatukifahamu ambacho Clam amekifanya?
Kama nilivyosema mwanzo, ni wakati wa Mungu. Licha tu na wakati wa Mungu ni kwamba na kazi zinafanyika sana, ubunifu tofauti na walichokuwa wanakifanya ma comedian hapo nyuma kwenye soko la YouTube na huko TikTok si wapi. Kwa hiyo nimekuja na aina ya tofauti ya story ambazo huwa nazicheza. Hata ukitazama mwenyewe story nazocheza mimi na nazocheza watu wengine ni zinakaa tofauti fulani. Yeah.
Kwa hiyo Clam anaumiza kichwa.
Yeah, unaumiza kichwa.
Comedian wengine hawaumizi vichwa.
Huenda kwa upeo wao hujihisi kuwa wanaumiza kichwa, lakini kuna namna fulani wanakuwa wanasheki hivyo lakini wana mashabiki zao nao wanapenda hicho wanachokifanya. So kila mtu anafanya tu kwa engo yake.
Kuna baadhi ya watu wakasema hapana, huu ni muda wa Clam, lakini na yeye ataenda miezi 7 8 atazima, wataanza kutembea watu wengine. Mtu kama huyo unaweza kumjibu vipi?
Niko pale aniite mbwa.
Clam akifulia,
Niko pale aniite mbwa.
kwa maana hiyo Clam naendelea kuumiza kichwa siku zote.
Siwezi kufulia, nafuliaje? Nimehangaika sana miaka mingi benchi. Nawezaje kukubali kufulia kirahisi rahisi? So lazima niumize kichwa, nitake kutengeneza story kali, nipate quality kali, ni location niweke budget kwenye nani, kwenye kazi zangu. Sasa nawezaje kufulia kama naweka hivyo vitu vyote kwenye kazi? Si kitu rahisi. Yeah. Kwa in short tu wafute hilo swala la kusema Clam kufulia. Sio wafute. Wafute. Yeah.
Sawa. Clam bwana, umekuwa na vionjo fulani hivi ambavyo vimekuwa vikitrendi sana na vimekuwa vikipokelewa kwa namna ya kipekee. Kuna kipindi fulani ulikuja na ile na style anaijua hiyo. Idea anaijua hiyo ilikujeje?
Idea naijua hiyo, nilikuwa nipo tu nyumbani. Kipindi nilifanyaga comedy zikabuma, ikawa Account haitembei, vitu haviendi. Nikarudi kijijini kwetu Mlandizi, nikakaa tu. Sasa nimekaa nikafikiria nije na kitu gani kipya ili niweze kutrend. Nikaona okay, ngoja nitafute kitu, nitafute slogan ambayo nitakuwa naitumia hivi. Nikaja kama utani tu, nikacheza naijua, nikacheza kule Mlandizi kadhaa, nikaziona zinaenda. Nikaja huku da, nikamtafuta mwanangu fulani Shadow, tukaanza kufanya sasa, zikaenda zaidi. Yeah.
Kwa hiyo Clam ashaye kufuria hadi akarudi nyumbani.
Sana mpaka nikakata tamaa, nikapelekwa jeshini kabisa. Na nikakimbia jeshini.
Acha masia. Hebu tusimulie ilikuweje mpaka ukakata tamaa ukarudi, zikaja harakati za kwenda jeshini. Tupe kiufupi zaidi.
Ni ile tu kuchukulia poa kazi. Unajua mimi ni mdogo sana. So hata kipindi hicho nilikuwa na miaka sijui 16 wakati nafanya watu wananiona hivi. Nilikuwa na miaka 16. So wakati nafanya mimi nilikuwa ndo nachukulia kawaida kawaida. So kama unachukulia kawaida unafanya vitu vya ovyo, watu wanakukataa. Raia wanataka vitu vya kueleweka, kama ni story ieleweke, kama kichekesho watu wacheke. So anacheka kwa sababu wewe hujachekesha. So watu walipoona vitu havieleweki na mimi nikaanza kuzoea mashabiki, viewers zikagoma, hamna tangazo, hamna nini. Kodi ya nyumba ikanishinda, nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, ya pwani Mlandizi Kibaha.
Pwani huko.
Nikawa nipo tu pale nyumbani na igiza igiza tu pale pale tena, unajua zile ya za nyumbani nyumbani.
Zake nyumbani nyumbani.
So mama akaniambia, sasa kama upo hivi wewe inabidi tukuforsie uende jeshini, kwa sababu ni kwa kila siku zinaenda, unakaa sana, inabidi uende jeshini.
Clam aende jeshini.
Yeah, wenzako wote wanaenda jeshini, poa poa. Akaforce hiyo michongo nini na nini na nini mpaka nikaenda kabisa.
Kambini ukaenda.
Nikaenda. Sugua sana mwezi mzima. Nikakimbia.
Kwa hiyo mwisho wa siku Clam aliamua kukimbia jeshini.
Nilikimbia, niliona si kitu nachokipenda. Yeah, si kitu nachokipenda. Kwa hiyo nikaona da kwenye sanaa huko bado naweza kupambana, nikarudi tena mjini kinamna nyingine. Yeah.
Au mzee baba mazoezi uliona hivi vitu siviwezi.
Licha ya mazoezi tu, naipenda sana sana, ingawaje hata jeshini nako kuna sanaa, lakini yani niliona kuna kitu, yani kuna kitu bado nahitajika nirudi.
Sawa. Sasa kutoka Clam kurudi nyumbani, nyumbani wakamfanyia harakati za kwenda jeshini, ukakimbia jeshini. Ilikuweje ghafla Clam tunamuona pa kanyenyuka, pa Clam anafanya vizuri. Ghafla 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 ilikuweje?
Ndio ile tu kuwa serious na kitu ambacho unachokifanya. Usichukulie mzaha, hata kama ni kidogo, chukulia kwa ukubwa sana. Kwa sababu makomediani wengi huwa wanafanya, lakini wanafanya tu kwa kuchukulia kama ni mzaha mzaha. Ah, hii si comedy bwana. No, chukulia kitu kwa ukubwa, tengeneza story kali, vitu vizuri, watu wanapenda, watakutazama. So nirudi kwa design hiyo, nikaja kwa kutumia akili nyingi, story kali kama mbovu sichezi. So hivyo nikajikuta naenda.
Kwa hiyo story ikiwa mbovu uchezi.
Sichezi, yani story mbovu sichezi, bora nisicheze, bora nisiposti. Ndio maana unioni mimi nikiwa na posti mara kwa mara sijui yani bora nitulie, lakini nikija kuposti ni posti, mtu anaangalia kitu, anachukua kitu katika kile kitu nilichoposti.
Naongea na maana naongea na wewe.
Naongana naongana huyo.
Naongea na mimi.
Nakuliza naongana naongana huyo.
Sawa. Hii style anaongea naye naongea na wewe, unaona kama imepokelewa kwa ukubwa sana. Hilo umeliona?
Yeah, nimeliona.
Ni kitu gani ulikifikiria mpaka ukasema okay, ngoja nije na hii style, naongea naye naongea na wewe?
Hii style bwana, nilikaonaga ka clip fulani hivi, jamaa alikuwa si anafanya interview ile. Akasema si kuna mtu akajipitisha nyuma akasema si naongea naye naongea na huyo. Sasa yule jamaa akaondoka, basi bwana akaondoka zake. Sasa siku tuna shoot shoot tu, si tulikuwa tuna shoot nini, ilikuwa na kicheche kule. Akasema okay, basi si nini, ilikuwa ni harusi, nipo kwenye harusi na naozeshwa. Sasa yule baba mkwe ananichukulia mimi kama taila. Kwa hiyo nikiwa naelekezwa vile namna ya kuweza kumuoa yule binti yake, na yeye ananiongelesha. Kwa sasa ndo nikawa nampanikia mbele ya ustazi pale sasa. Naongana naye naongana huyo. Ah, mimi nimesema tunakuuliza naongana naye naongana huyo. So tangu hapo sasa watu wakaipokea kwa ukubwa, naongana naye naongana huyo. Kaja tena nyingine nikaifanya clip nyingine wakaipenda hivyo yani.
Ukasema hii napita nayo.
Na nikasema hii inapita nayo, ngoja niiweke. Yeah.
Na hii anaenda naenda nyumbani.
Yeah, naenda nyumbani. Sasa inaenda nyumbani nayo tulifanya hivyo, yani ni mtu fulani hivyo wa magumashi magumashi, anafanya jambo alafu mwisho siku ameshazingua, alafu yupo kwenye tight kashaharibu, alafu anataka kwenda nyumbani. Ona ananiambia hamna kwenda nyumbani, tulia.
Sawa. Idea kama hizi huwa unakaa na timu yako mnashauriana kwanza kabla hujaingiza mjini, au ni genius tu inatoka kwenye akili yako moja kwa moja?
Uso genius ni utaila tu.
Ujiniasi gani kufikiria vitu hivyo?
Ni utai.
Ni utaila tu. Unakaa tu sometimes unakuwa nafikiria tu okay kitu fulani sasa hivi nifanye, inakuwa nini. Au muda mwingine unakuta tu inatokea yenyewe pa. Ndio kama hiyo naongea na nyumbani, nataka chapati na maharage. Unajikuta tu hivyo inatokea, yeah.
Sawa. Kipindi cha nyuma ambacho ulikuwa uko serious sana Instagram, tuliona ulikuwa na matangazo mengi mengi hivi. Sasa hizi naona umekuwa serious zaidi huku YouTube sana. Hatuoni madili. Shida iko wapi?
YouTube nina madili, na uzuri wa YouTube unaweza kufanya dili moja alafu mtu wa Instagram akafanya madili 10 ndo akakufikia wewe. Yeah, kwa sababu mimi nimefanya na kuna kampuni fulani ya usafiri. Sidhani kama itakuwa nitaje?
Tumeijua.
Mmeijua? Okay, nimefanya naye kampuni, kitu ambacho kama kuna mtu mwingine wa Instagram comedian yoyote like sijui akina Jmondi Drivani kama amefanya, basi mimi nimelipa mara 15 yao kwa sababu tu ya YouTube, yani kutokana na YouTube. So ni hivyo, yani hivyo. Na hata hivi vitu vya YouTube siko serious navyo kwa Instagram, lakini na viposti sana TikTok. Na TikTok nadhani mwenyewe unakuwa unaviona vinavyotembea. Kama kazi haijatembea ina 500,000. So ni hivyo, madili yapo lakini hayaji kwa wingi hivyo, kwa sababu akikuona una trend YouTube anakuwa anaogopa. Kwa sababu anajua YouTube ni pesa, unajua. Yaani ukiwa una trend YouTube ina maana wewe unapata pesa. Ukitrend Instagram so pesa. Kuna watu wengi tu wana trend Instagram na maisha njaa. Maisha magumu hawajui, haelewi. So ukitrend YouTube ina maana ni pesa. Kwa hiyo watu wanaogopa mtu akuletee deal lake la 100,000, 200,000, anajua wewe mwisho wa mwezi unatoa milioni 8, milioni 10, anakuwa anaogopa. Yeah.
Sawa. Ushirikiano na makomediani wenzio ukoje? Kuna namna fulani ya kukunja kwa sababu anaona mbona kama mwamba ametoboa na nini, au hizo kwako zikoje?
Nawasaidia wadogo zangu akina Steve, nawasaidia, wanakuja na nili zao. Kuna idea tumecheza naye. Nawasaidia. Yeah.
Kuna moja kati ya interview moja ulifanya, ulisema bwana nimeua soko la Steve. Ile likaeje mzee?
Sasa hiyo si kitu wazi, mbona inaeleweka yani. Steve ukiingia YouTube ni yani ni nani, ni Clam, ni kitu ambacho kinaeleweka yani.
Umeua soko la Steve.
Soko tumeliua, lakini still bado ana mashabiki zake. Yeah, lakini ule upepo kwa sababu top wa YouTube ma comedian alikuwa ni Steve in short. So lakini sasa ikaja, unajua mambo yanakupinduka pinduka, na Steve hana akili vizuri kitu kingine. So yani ana huo utaila wake anaendeleza tu hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi watu ambao kidogo tumesoma kidogo 5 na 6 imelala hapa, lazima tunanili tuje tulipindue game kistaili hiyo. Na jana bless mbwa Steve, pumbavu zako.
Na jana ilikuwa tumeona kuna video imepandishwa, nafikiri ni jana, ya collab ya wewe na Steve. Ilikuwaje mkafanya?
Ni mdogo wangu, ni madogo, unajua tena madogo anakuja. Inatokea mara moja moja unakufa, inatokea. Tunawasaidia.
Sawa.